Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, baada ya kumaliza kugawa kama ulivyoona mwenyewe kwenye screen yako, kwenye simu yako, basi tunakwenda kuongea na viongozi tuweze kujua risala ambayo waliotoa, je, ni uhakika au watakuja kuipindua mbele ya safari? Kwa maana risala yao inakuambia kuwa ni wahumu humu hatutoki. Naanza mkono wa kushoto, baadaye nimalizie mkono wa kulia, kwa maana njoo kuna viongozi wakuu. Habari yako?
Salama.
Kwa majina, ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka wewe uingie kwenye kundi hili?
Maulidi Saidi. Naweza kwamba nilishawishika na ni kitu ambacho nimependa pia kuweza kusaidia watu.
Hii ni mara ngapi mnagawa msaada kama nao?
Kupitia kundi hili bila shaka hii ni awamu ya pili.
Awamu ya pili.
Yeah.
Awamu ya kwanza
Awamu ya kwanza nafikiri ilikuwa mwaka 2022. Yeah. Tulifanya ugawaji wa sabuni.
mpaka sasa hivi tuambie, ni changamoto gani ambazo umeziona?
Changamoto haziwezi kukosa kwenye huduma mbalimbali. Kama unavyojua sisi ni binadamu na tunatumia miili. Changamoto zilizopo ni kule kuelewa. Kwanza tunahudumia watu ambao wamekwisha kuzeeka, baadhi uelewa unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo unapitia changamoto nyingi sana kuwaelewesha.
Bana, asante. Subiri nisogee hapa niongee na mtaalamu hapa. Habari yako?
Safi kabisa, kwema.
Wema. Tulikuona wewe ndio ulikuwa unaita majina. Tuambie ugumu ulikuwepo wapi kwenye kuita majina yale ya Kibantu, kwa sababu majina ya Kibantu bana yana kawasilia asilia fulani hivi.
Ya, ugumu hauwezi kukosekana kwa sababu nafikiri majina ya Kibembe ni majina ambayo yanakuwa magumu sana. Lakini kufuatana na kwa sababu nina ubora wa kusoma, nafikiri niliweza tu kuyasoma vizuri.
Kwa majina pale,
Majina naita Muto Mkucha.
wewe ni kama nani kwenye grupu hili?
Mimi ni msomaji kama ulivyoniona.
Msomaji.
Ya.
Kwa nini risala hujasoma wewe?
Risala siwezi kasoma, tulimchagua sekretari wetu pale asome risala.
Kwa hiyo uliona majina ndio yanakufaa wewe,
Ndio kawaida yangu kabisa, na ndio tulichagua hivyo.
au umeona kuwa risala ni ngumu sana?
Risala haiwezi kuwa ngumu kusoma bwana. Nini ni Kiswahili bwana? Nikose kusoma Kiswahili bwana? Siwezi kukosa kusoma Kiswahili. Tulimchagua tu mwongozi wetu bwana, wewe utatusomea.
Tuambie mpaka sasa hivi wale wazee ambao unaita majina, uliona changamoto ni ipi sana kutoka kwao?
Changamoto kutoka kwa, unajua sio binadamu watu rizikagi kwa sababu ya nini? Mimi nafikiri wakati tulikuja kugawa hawakuwa wanajua kama tutaleta lini. Lakini walivyoona hapa wakaanza kusema eti kwamba hapana. Hivi kisi tulipewa hivi ina maana kulikuja zaidi ya hivi. Unajua wanadamu hawarizikagi. Lakini hicho hapo sisi tulikubaliana nacho.
Kama tulizoea hapa kuona vijana hapa nyumbani kundi zao zinakuwa za vinywaji, wanakuwa wanatia sherehe, wanatia nyama za nguruwe, wanakuwa wanakunywa sijui, wanatia sherehe au pombe nyingi sana, lakini nyinyi mmekataa vitu kama na hivyo mpaka mkaita Mungu kwanza. Ni kwa lengo lipi zaidi au mawazo gani mliyapata zaidi mpaka mkafungua kundi kama na ile Mungu kwanza?
Kwanza kitu kimoja ambacho nikazungumza ni kitu kimoja. Unajua kundi letu linasema God First Members. Sasa si ni watu ambao tunajiheshimu. Hatuwezi tukachukua mambo ya mziki, pombe nini, hapana. Na walengwa wetu sisi hawezi kutumia vinywaji. Tukaona tuchukue vinywaji ambavyo vinawafaa tuwape. Ndivyo ambavyo tumewapa masoda hapo. Sio eti kwamba tuanze leta pombe mziki. Programu ya mziki ilikuwepo. Lakini tukaona hapana, haifai. Sababu kundi ni la Mungu. Sawa? Tukaona hapana. Tutachukua tu Lance kama ile hapa, tukachukua mwenyekiti wa kijiji akatupa, ndio ambayo tumetumikisha.
Bwana, asante kwa muda wako.
Haina shida. Karibu tena.
Neno moja kwa vijana wenzako.
Mimi naweza nikaomba kwamba wazidi tu upa moyo. Wazidi tu kabisa kupa moyo. Yeah.
Haya bwana. Anakwenda upande bwana. Huyu hapa ambaye unayemuona ndio mwenyekiti wa kundi hii hapa. Kwa Waingereza wanakuambia
Mwenyekiti.
Wagereza kundi hili tuwaje wa Kiingereza hiyo.
Achana nayo mambo bwana, wewe uliza tu.
Bwana, huyu ndio mwenyekiti wa kundi hii ambao wanakuambia Mungu kwanza kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza mwenyekiti atuambia mwenyewe na kwa nini walitia kwa Kiingereza. Mwenyekiti, habari yako?
Salama.
Kundi hii imeanza mwaka gani?
Kundi hili limeanza mwaka wa 2022.
Mmeshagawa mara ngapi mpaka sasa?
Kwa sasa hivi nahisi ni mara ya pili kwa ugawaji huu.
Kwa majina pale,
Mpole Stumai alimaarufu Mkule.
kwa nini umeandika kwenye kundi lako jina la God First, sijui First nini?
Ya, kwa upande wangu naweza nikazungumzia God First. Kwanza God, Mwenyezi Mungu. Mungu kwanza. Yaani tuseme God First ni kama vile ni maono ya vijana ambao wameyaona kwamba tunaweza tukatumia jina gani kwa umati wa watu ambalo linaweza likasomeka vizuri. Na ndio maana kaona watangulize jina la Mungu kwanza.
Hapo haoni kuna changamoto hapo, kwa sababu watu ambao unaopokeza ni wazee, alafu Kiingereza kinakuwa kipande zaidi, lakini wewe unakuja kwa kile neno la Kiingereza hata kulitamka ilikuwa na washinda.
Na ndio maana amefafanua kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mpaka kwa Kilugha.
Kwa nini usite basi kwa Kiswahili Mungu kwanza?
Imeonekana tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu gani? Hapa kuna watu mbalimbali, ya kuna tuseme makabila tofauti tofauti. Ndio maana imeonekana tuzungumze kwa Kiswahili ili wengine ili waelewe vizuri.
Hapo hapo mheshimiwa, kwa nini kwenye risala kule ulikuja kusema lengo la kundi ni kusaidia wazee wa hapa tu ya tatu? Kwa nini hukutoka nje?
Hapana, grupu lenyewe ni la vijana wa umu. Grupu ni la vijana la umu mwitu. Tukaona hapana, tuwezi tukahudumia wa nje wakati walengwa wetu ni wa umu kwenye kijiji chetu.
Walengwa ni wa kijiji chetu. Kwa nini usitoke? Kwa sababu nje kuna wengine na pia wanahitaji mahitaji kama na haya. Wewe mwenyekiti unakusimamia ukasema kuwa ni inahusiana na watu wa humu.
Ya, tukiangalia wadhamini wetu wenyewe wamesema kwamba hapana, hatuwezi tukatoka nje, tuhudumie wa umu kwenye kijiji chetu basi.
Tulizoea kundi za hapa kuziona zinakuwa na watu zaidi ya 20, 15, lakini kwenye kundi yako kuna watu 6 tu. Inatokana na nini mpaka kuwa na kikosi cha watu wa 6 tu?
Ya, hiyo ni kawaida kwenye magrupu, unakuta grupu moja inakuwa na watu 30, lakini ya kwetu ina watu 6. Ila sio 6, tuko 8, ila wengine hawakujumuika kutokana na matatizo ya kifamilia. Ila tutaongeza watu kadri na siku zinavyokwenda.
Hapo hapo mtu akitaka kuingia kwenye kundi lako anafanya nini na nini ili awe mwanamemba wako?
Cha kwanza, awe mtu mwenye kujielewa, mwenye kujiheshimu, ndo kanuni la grupu letu. Hatuwezi tukachukua mtu ni mtu, hapana. Huwa tunaangalia kwanza.
Kwa hiyo mtu akiwa anapataga sana haruhusiwi kuja kwenye kundi.
Amna.
Lakini kwenye kundi kuna wazee wa vishada wanachomoka kabisa, akiamua kuwasha hivyo anakiwasha kweli. Wazee wanakuwa wanakataza watu kama wanamuona wanakaribisha.
Amna kwa hao wanamemba waliopo hapa. Amna.
Hamna mzee wa vishada.
Wote tuko vizuri.
Bwana, hapo hapo. Kwa nini kundi yako hii imeangazia tu wajane, mayatima na walemavu? Kwa nini usiende kuchukua wagonjwa ukaenda siku moja hospitalini pale? Hospitali ipo Jetra, haijatoka nje ya Jetra. Ukaenda hospitalini ukawachia wale wagonjwa. Ni wazima lakini ni wagonjwa kwa sababu washakuwa walemavu kwa sababu wako kwenye vitanda hawajiwezi. Siku moja kwenda kuwatembelea ukawachia madhawadi kama na hii haitapendeza?
Ya, hayo mengine yanaweza yakaongezeka kutokana na udhamini. Endapo wadhamini akiamua kwamba jamani, na sisi tumeshagawia wasiojiweza, walemavu, nataka tuangalizie kitengo chingine. Yaani hapo hamna mjadala wa kujadili. Yaani hapo mambo yatakuwa ni mazuri tu. Na tutegemea mazuri mbeleni hapo.
Haya mwenyekiti, hapo hapo mwenyekiti, kuachie muda kwa maana muda unakuwa sio rafiki zaidi. Tuambie mpaka sasa vijana ambao wanakuwa wanadharau na kuona kundi hilo haina maana, unaweza kuambia nini neno moja kwa vijana wenzako ambao wanaishi humu Mjetra lakini wanakuwa hawana moyo kama na huu hapa? Mara 10 atoe hela watu wanywe pombe, wale nyama, lakini asitoe hela kwa msaada kama na huu. Watu kama nao unaweza kuambia nini?
Nahisi grupu letu ndo mara ya kwanza utambulisho wake. Nahisi wengi wameona yaliyotokea. Nahisi hakuna ambaye atakayedharau kwa ile ambayo limetokea kwa siku ya leo. Lazima wengine watakuwa na maono mazuri kwetu, na hizi baraka ambazo tumezipata kutoka kwa wazee, na hizi zitasaidia.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Sasa nimalizie huku upande wa pili. Habari yako?
Nzuri.
Wewe kama nani kwenye kundi?
Mimi ni mwanamemba kawaida tu.
Mwanamemba kawaida. Mbona nimesikia fununu nasema kuwa wewe ndiye mwenyekiti makamu.
Wamekudanganya.
Tuambie mpaka sasa ni changamoto gani ambayo umeona wewe kwa siku ya leo?
Sijaona changamoto yoyote ile.
Kwa majina pale?
Naitwa Safi Bakari.
Safi Bakari. Kwa nini unakuwa mnyonge sana? Umehuzunika na kazi uliyofanya hao?
Sijahuzunika, na furaha moyoni.
Kwa nini ulipendezwa kuwa kwenye kundi kama na hili?
Nimefurahia tu. Ndio nikaamua nikae kwenye hii kundi.
Haujihisi baridi kwa maana unakesha kundi na wanawake tu wawili, inakuwaje?
Hatupo wanawake wawili, mwingine mmoja hayupo.
Mko watatu tu. Wanaume wengi. Au shemeji wa kushawishi uje huko?
Shemeji yako nani huyo? Mbona mimi simfahamu?
Au labda mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Au katibu.
Mume wa mtu.
Wacha wewe. Hivi mume wako anajua kweli uko kwenye kundi hili?
Be?
Uko kwenye kundi hili pa? Mume wako anajua hilo?
Au mpenzi wako?
Sio lazima yeye kujua.
Sio lazima. Inakuwa mheshimu. Au tuseme haumpendi.
Heshima. Unataka heshima iwe hadharani. Heshima ni
Lakini lazima apewe taarifa, mimi kwenye kundi fulani tunafanya hivi moja mbili tatu.
matangazo ya vifo jamani.
Haya, tuambie mpaka sasa baada ya hapo budget ambayo ipiga hivi vitu vyote kama shilingi ngapi?
Ni kama 500,000 hivi.
500,000. Mgao wa kwanza ilikuwa kama ngapi hivi?
Mgao wa kwanza sikuwepo. Siwezi nikatambua kama ilitumia gharama ya shilingi ngapi.
Lakini hii hapa ni 500,000. Mgao unaokuja tutarajie vikubwa zaidi ya hivi.
Ndiyo.
Haya, asante kwa muda wako. Hey, Minja Queen mie we chiboko mambo.
Poa.
Ai, mbona umewaka hivi?
Naweka nani?
Jezi hiyo bei gani?
20,000.
Acha we, afu kuchapisha hiyo nembo.
15.
See, hongera bana kwa kazi ulifanya leo.
Asante.
Macho yako hayo yanavipu watu.
Kawaida.
Tabia wenzako wa binti ambao wanakuwa na zile kundi za ajabu ajabu, wanakataa kuja kujiunga na kundi yako, wewe unaweza kuwaambiaje?
Mi naweza nikawaambia wasiwe na tabia mbaya. Unajua watu wakishakuwa kwenye kundi, unasimama mbele ya watu, umati wa watu, lazima uwe na mfano bora ili watu wakuone, uwe mnyenyekevu, usiwe na tabia mbaya.
Wengine wanasema kuwa mnang'ang'ania kuwa kwenye kundi hili kwa sababu una mkono wako wa kulia hapa, ni kweli?
So hivyo. Kundi ni kundi,
Lakini yupo.
hamna.
Hayupo. Acha wewe unatudanganya.
Hamna kundi.
Tuambie sasa ulipenda nini mpaka ukaingia na wewe kwenye kundi?
Mi kwanza nilipenda hii kundi na watu ambao wamejiheshimu. Kundi yenyewe imetulia. Sio kama vile na watu wengi wengi, vurugu nyingi, hamna.
Haya, neno moja basi kwa wenzako wanawake ambao wanatamani nao kuingia lakini wanakosa nafasi au wanakuwa wanadharau kazi yenu, wanasema poteza muda tu.
Mi naweza nikawashauri ili kundi letu ni nzuri, na naweza nikawashauri wawe na tabia nzuri, siku moja na wenyewe wakafanikiwa wakaingia kwenye kundi letu.
Kwa majina pale?
Naitwa Beatrice Hussein.
Bana, asante. Na mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Labda tu mwenyekiti anaweza kuwa na kauli moja hapo, anaweza kashauri vijana alikuwa ametuwekeza, anaweza katuambia tuweze kufungasha tuishie hapo. Mwenyekiti, unaweza kusemaje mpaka hapo? Au hakuna cha kuongezea?
No comment hapo.
No comment.
Yeah.
Haya bana. Mpenzi mtazamaji wa